Leo tumekuja kwenye tarafa hii Engerenaibo kwa ajili ya kutoa semina kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo kwenye migodi yetu ambayo iko kwenye tarafa hii ya Engerenaibo. Lengo kubwa ni kuwapa uelewa wachimbaji hawa ili waweze na wao kupata nafasi ya kuchukua maeneo bila kuachia watu wengine ambao wanatoka nje ya hii tarafa, kwa sababu madini haya yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo nimesisitiza sana kwamba watumie mafunzo haya vizuri, waelewe, waulize maswali pale ambapo hawapaelewi, ili wakitoka hapa sasa watakuwa na uelewa mzuri sana kwenye jambo hili la uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia nimesema tumepata fursa hii kwa sababu mbunge tuliye naye Mheshimiwa Dr. Kiruswa ni mbunge wa jimbo hili la Longido, lakini ndio naibu waziri wa madini. Kwa hiyo mpango huu ni mpango mahususi wa kuwasaidia wachimbaji katika tarafa hii ya Engerenaibo na wilaya nzima ya Longido kwa ujumla. Mafunzo haya yatawasaidia sana kuondoa changamoto walizokuwa nazo, kwa sababu kuna watu walikuwa wanakuja huku wameshapewa leseni, wakifika huku wanapata vikwazo kutoka kwa viongozi wa serikali za vijiji, wanawaambia hapana, eneo hili la malisho, eneo hili la nini. Kwa hiyo mafunzo haya yatawasaidia sana kupata uelewa mpana wa kujua, je, ni eneo gani leseni inaombwa na wapi panachimbwa. Kwa hiyo watapata uelewa mkubwa sana, pamoja na serikali kuwaelekeza kufungua maeneo ya kuuza madini yao, lakini bado kuna wajanja wachache au wananchi ambao sio waaminifu wachache wanatorosha madini. Lakini kwa sasa hakuna haja ya kutorosha madini. Hapa Mundarara tumekuja kujenga kituo cha uuzaji wa madini. Kwa hiyo kwa nini upeleke madini nje ya nchi wakati nchi yako wamekufanyia mambo yote haya? Na tumejenga maduka sehemu kubwa ambayo watauzia madini yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba si vyema kuidharau nchi yako. Ipende nchi yako, kwa sababu ukituletea madini, ukituuzia, serikali inapata mapato. Na mapato yenyewe ndio haya sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio anagawanya hizo pesa kwenye nchi yetu. Tunapata mashule, vituo vya afya, barabara, maji na kadhalika. Kwa hiyo ukitorosha unajiumiza mwenyewe tu.